Siku zinavyozidi kwenda, garden yetu inazidi kupendeza na kuvutia siku hadi siku. Yaani ukiwa katika mazingira haya hakunaga msimu ya kiangazi, hakuna msimu ya kijua, wakati wote ni kijani kibichi kama wewe mwenyewe unavyoona. Ni uwekezaji mkubwa kabisa ambao mtu alivyojenga majengo yake ya hospitali akaamua kaweka na bustani, wengi tumezoea kuita garden, bustani moja nzuri ya kisasa na ya kuvutia. Yaani mpaka hapo unavyoona bado haijakamilika kwa 100%, lakini nadhani wewe mwenyewe unaona jinsi inavyovutia. Inavutia kweli kweli, imedizainiwa ikadizainika, imepambwa ikapambikwa, imelembwa ikalembeka, na kwa kweli sifa zote ziende kwa mkurugenzi ambaye yeye aliyeweza kugharamia, na pia vile vile anapongezwa na madesigner kwa sababu bado ameshaweza kudesign kitu kizuri na cha kuvutia. Kwa kweli kazi inayoendelea kufanyika humu ni nzuri. Na nadhani wanayonifuatilia nimeshatoka naonyesha toka hatua za mwanzo, tukiwa eneo hili likiwa tu shamba kabisa, halina matumizi yote, imeota tu minyasi. Tulikuwa tukiendelea kuonyesha na mpaka saizi hapa wale wanaotufuatilia wanajua kile kinachoendelea siku hadi siku. Eneo lote linavyoendelea siku hadi siku. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kuvijua vitu kama hivi siku hadi siku, lazima uhakikishe unakuwa unanifuatilia. Sasa nakuta mtu hanifuatilii chochote, siku ya siku tu mtu anajipendekeza, anaanza kuuliza, "Hey, hapo ni wapo? Hicho ni nini?" Maswali yanaanza kuwa mengi, mlianzaanzaje? Wakati mara kwa mara kila hatua nimekuwa nikiwarushia hapa, nimekuwa nikiwapostia ili kuhakikisha kila mtu anaangalia na anakiona vizuri kile kitu ambacho kipo, jinsi ambavyo kinaendelea kuvutia. Lakini watu hawawi makini kuhusiana na hilo, wanawaza tu kuuliza maswali wakati kila kitu nakuwa ninakirusha hatua zote. Kwa hiyo tujifunzeni jamani, mwe mnafuatilia kabla ya kuuliza swali. Maana wakati mwingine nashindwa kuwajibu maswali yenu kwa sababu unakuta mnaulizwa maswali ya kitu ambacho nimekifundisha. Kwa hiyo huwa sipendi sana kushinda narudia rudia kitu ambacho tayari kimeshafundishwa. Ila kiuhalisia, pongezi kwa engineer, designer, client wote walioweza kuhusika na hili. Mpaka hapa ninapoongea ni kama 80% tu mpaka tulipofikia. Kwa mpaka kuja kufikia 100%, najua kutakuwa kuna mvuto wa aina yake, utakuwa na mvuto wa kipekee. Kwa hiyo kwa leo naishia hapa, wakati mwingine nitawaletea pale tutakapokuwa tunaweza kuendelea. Baki na mimi.